Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Lakini kwa ufupi tunasema kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo cha kuvunja heshima, sio ya rais tu, kavunja heshima ya mabalozi wote na kavunja heshima nchi yetu, na hilo analijua, na ndio maana anaanza sasa kutafuta mbinu kupapatua papatua, siaonekane kwamba aliyoyafanya anajaribu kuyahalalisha, lakini kitendo kile si kitendo cha kawaida. Lakini nataka niongeze kitu kimoja kwamba yeye karejea kwetu na tumempokea na anaishi na uhuru wake, na mimi sio mtu wa kuhakikishia mtu uhuru wake, lakini huyo rais wetu na serikali yetu imemuhakikishia uhuru wake, kwa sababu sisi nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Afurahie hilo kwamba sisi ni nchi ya kidemokrasia. Karudi huko kwao, anaishi na anaweza kutoa mawazo yake, na mimi nimetoa mawazo yangu, na ninajua huenda akanijibu na mimi, na niko tayari kwenda katika television au pale popote kwa media, mimi na yeye tukae tuongee, tuchange mawazo, alafu tukosoane, nafahamu. Lakini ninavyoona mimi kwa mawazo yangu mimi na ujuzi niliokuwa nao mimi, kitendo alichofanya si kitendo cha kawaida. Lakini pia si shangai kwa sababu huyu si balozi. Balozi ilikuwa ni cheo tu kakabidhiwa, lakini huyu haelewi mambo ya ubalozi, wala huo ubalozi wenyewe unafanywa vipi hajui, hakusomea mambo hayo. Huyu ni mwanasiasa tu, kachukuliwa akaenda katunukiwa cheo hicho, ili huko tunakokwenda siku zijazo labda huenda akatusaidia katika sehemu nyingine. Lakini kwa ufupi nasema ni kwamba kitendo kile kitendo ambacho si cha kawaida. Yeye karejea kwetu vizuri, na naweza kumwambia tu kwamba aanze kutafakari. Balozi wa Cuba alioletwa huku Tanzania kaaminiwa aje huku Tanzania, alafu balozi wa Cuba aandike barua kwa rais wake huko kwao huko. Nataka nimuulize huyu mheshimiwa, huyu balozi wa Cuba ataweza kurudi kwao kweli? Nataka nikwambieni wananchi wa Tanzania, tumeibuka kisiasa, tunafahamu mambo mengi hapa. Siku hizi kuna artificial intelligence, kuna Google, hebu kacheki mkatizame. Hichi si kitendo cha balozi aliyechaguliwa na rais. Rais kawatizama Watanzania wote, hatuko 66 milioni, akawachagua mabalozi 66 tu, yani kile watu milioni 1 balozi ni mmoja. Tumeelewana? Rais akakupa heshima hiyo, alafu ukamvunjia heshima yake tena.
Tunajifundisha kitu gani?
Hapa tunajifundisha kwamba wakati tunapokwenda kumshauri rais wetu nani awe balozi, basi tumtafute mtu alikuwa kweli ana hizo heshima za kuwa balozi. Maana huyo balozi anapokwenda huko kwenda kumwakilisha rais wetu, anapewa barua. Ile barua ile imeandikwa kutoka kwa rais wa huku, unaipeleka kwa yule rais wa kule. Ile barua imeandikwa maneno mazuri, pako pahala kuna neno linasema kwamba nakuletea huyu fulani bin fulani, kama ni balozi wangu huyu ndo atakuwa anakushauri wewe kuhusu mambo ya nchi yangu, na nakuomba umsikilize na ushauri wake. Na huyu ni mtu mashuhuri, nimemwamini na nategemea kwamba atakuplease, yani atakuridhisha. Sasa wewe rais wa nchi yako ukakupa barua imeandikwa hivyo kwamba anamuomba huyo rais wa huko akupokee, alafu anategemea kwamba utamridhisha yule. Umeshindwa kumridhisha rais wako alikuteua kule, utaweza kumridhisha huyo rais akupokea? Hili nataka nilizungumzie sehemu mbili. Nitaanza kwanza kwenye kazi ya balozi. Kazi ya balozi mojawapo ni kuangalia utaratibu wa kisiasa unaofanyika katika hii nchi ambayo umetumwa. Alafu unawaambia nyumbani kwamba huku utaratibu wao uko hivi, uko hivi, uko vile. Tumeelewana?
Mimi nilikuwa naleta ripoti nyumbani kuhusu chaguzi zote za nchi ambazo nilikuwa nawakilisha Tanzania. Imani yangu ni kwamba mabalozi waliokuwa Tanzania huko, mabalozi wa nchi za nje waliokuwa Tanzania huko wamepeleka ripoti. Mimi siamini kwamba kuna balozi hapa Tanzania anawakilisha nchi yake kapeleka ripoti kwao kusema kwamba chama tawala kimekutana Dodoma na umepitisha mbinde huko, sio umevuruga vuruga nini, sio. Hakuna balozi atapeleka ripoti hiyo, kwa sababu sivyo ilivyokuwa. Balozi unakwenda pale, unaangalia utaratibu unavyokuwa, unaripoti kwamba kwa mujibu wa utaratibu wao wa chama umempata mgombea wao. Na mimi kwa bahati nzuri nilialikwa katika kikao kile, nilipata bahati, nilialikwa na katibu mkuu mwenyewe wa chama, nikaenda Dodoma, kafika pale. Sasa utaratibu wa chama ninachokijua mimi, maanake na mimi pia niliwahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu, tena wa kuchaguliwa kwenye siku zile tulikuwa tunachaguliwa kwenye mkoa. Utaratibu uliotumika ni kwamba mkutano mkuu ndio unaamua nani awe mgombea wetu. Nafikiri tumeelewana. Haya yameshaelezwa, kila mtu keshafahamu, lakini na mimi nataka niyaelezee haya kwamba ningekuwa mimi ndi balozi wa nchi za nje hapa Tanzania, ripoti yangu ninapeleka kwetu ni kwamba Chama cha Mapinduzi wamekutana katika Chama cha Mapinduzi kikatiba, mkutano mkuu ndio unaamua nani awe mgombea. Lakini kuna hii taratibu za chini za mwanzo katika vikao vya mwanzo, mnakaa huko mnapeleka watu, alafu wale watu wanakwenda halmashauri kuu, mnapeleka watu watano halmashauri kuu, wanachaguliwa watatu, alafu wale watatu wanapelekwa mkutano mkuu, mkutano mkuu unapiga kura. Sasa katika katiba ya nchi yoyote huwezi kuisoma katiba ukaielewa kila kitu kile kinavyojieleza kwamba lazima upite njia hii, upite njia ile, lakini cha mwisho cha msingi ni kwamba nani, kikao gani kina uwezo wa kufanya yale maamuzi ya mwisho kwenye swala hili. Uwezo wa kufanya maamuzi ya mwisho ni mkutano mkuu. Na kweli yule ambaye jina lake lilipendekezwa kugombea alikaa pembeni, akaja mwenyekiti wa muda ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, akajadiliwa. Mimi sikuwa mjumbe, mimi nilikuwa nimealikwa tu, lakini nimeyaona, na nilipokuwa nayaona nilikuwa naangalia kwa jicho la balozi. Ningekuwa mimi naripoti kwetu, ningeripoti hivyo kwamba kikao halali cha mkutano mkuu ndio kilichompigia kura. Na katika demokrasia yoyote jamani, msije mkadanganywa. Demokrasia maana yake kura. Kura zimepigwa pale, watu wote wamepiga kura, wanasema huyu ndio mgombea wetu, kaka mgombea wetu. Sasa haya mengine yanatoka wapi? Nataka tuelewane katika swala hili kwamba ikiwa mtu anasema ili tuende Makunduchi lazima tupite njia fulani, tupite wapi, tupite wapi, tupite wapi. Lakini mtu mwingine akija akasema muhimu si tunafika Makunduchi, tushapita, tushafika mpaka Makunduchi. Sasa ile kwanza kuuliza kwamba pale ulipopita Pete ilikuwa spidi kubwa au objective yetu nini? Tunataka tuondoke na mgombea, na huyu mgombea ni nani? Kapendekezwa mtu, yule mtu baada ya kupendekezwa kapita kwenye vikao vinahusika, alafu kenda huko kupigiwa kura mkutano mkuu, na mimi niko pale na kura zimepigwa pale. Sasa huyo anataka kuleta ushindani. Ilikuwa mimi ningemshauri kama ni balozi, ningemshauri kwamba wewe pale mtu anatoa pendekezo lake pale kwamba huyu ndio agombee, wewe madamu ni mjumbe halali, ilikuwa pale pale uinuke wewe useme kwamba hapana, mimi nina mawazo mengine. Lakini hapana, mwenyekiti kauliza, ndio ukweli, huyu ndio mnapendekeza? Ndio. Yote nyinyi mnapendekeza? Ndio. Mnakubaliana? Ndio. Sasa uamuzi ndio umefanyika, lakini watu wa kulalamika, katika demokrasia watu wanalalamika.
Mimi nimesomea mambo ya siasa Marekani, na kule Marekani mwaka 1960 walikuwa wanatafuta mgombea wa Democratic Party ambaye ni John F. Kennedy. Yule John F. Kennedy alifanya ule mkutano wao, mkutano mkuu wa chama chao ulifanyika Chicago, na hii tunafundishwa darasani, ulifanyika Chicago. Kule Chicago, yule meya wa Chicago, Meya Daley, alikuwa rafiki yake sana huyo John F. Kennedy. Akaambia, wewe, mimi nitakufanyia mpango huku, wale delegates wote wa state of Illinois wanatoka state nyingine wote wote, mimi nitawaleta huku Chicago, alafu nitaweka mahoteli huku, nitawalewesha, nitawapa vyakula, na akawaleta wale delegates wote wakafurahi kufika Chicago. Sikupiga kura kule, alikuwa mgombea mmoja anaitwa Adlai Stevenson, ndio alikuwa anaongoza kule, lakini John F. Kennedy ilipotaja jina lake wote wale jamaa wakasema Kennedy, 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 wakampa kura, lakini si walimpa kura. Sasa wengine walilalamika kule, kwa sababu huyu Kennedy kapita kwa ujanja ujanja, wakaanza kusema baba yake alikuwa na pesa nyingi, sijui baba yake aliwahonga watu, baba yake kafanyaje, lakini wakasema kiutaratibu ndio kishapita, kapitishwa na kura za mkutano mkuu, si basi? Sasa mnakaa pembeni huku mnalalamika lalamika, una haki yako kulalamika mwenyewe, lakini ukumbuke kwamba utaratibu uliofuatwa ni kwamba tumekwenda mkutano mkuu, mkutano mkuu apiga kura, piga kura, kishapita, wewe subiri tena uchaguzi ujao. Kwa mambo haya ya siasa, malalamiko yatakuwepo tu, kila mmoja atakuwa na malalamiko, lakini mimi nakuhakikishieni kwamba ninavyojua mimi kufuatilia, nilipokuwa balozi nafuatilia chaguzi hizo, na mfano shakupeni uchaguzi wa Marekani, watu watalalamika tu katika mambo kama haya, kwa sababu wangependelea wao majina ya mengi, sawa, na mnapendelea watu wakavutane kule, sawa. Lakini mimi kwa mawazo yangu nasema kwanza, Chama cha Mapinduzi kingefanya kosa kubwa sana kwenda kuwaruhusu watu wachukue fomu, kila mmoja na fomu yake, waende kule. Mnahatarisha chama hichi kupata mpasuko, kwa sababu 2005 tulikuwa wagombea kule, tunatafuta urais wa Jamhuri ya Muungano, wagombea walikuwa 11. Kabla hapo mwaka 1980, 1995 tulikuwa tunatafuta rais wa Jamhuri ya Muungano, wakaenda watu wakachukua majina, wakapeleka majina kule, watu watatu ndio wakapeleka mkutano mkuu. Katika kura zile kuna mmoja aliongoza, akafuatiwa na wa pili na watatu. Sitaki kutaja majina, wa historia tunajua. Yule aliongoza yule akaambiwa subiri kidogo. Mwalimu Nyerere alikuwepo katika mkutano ule, akasema huyo aliongoza katika kura hizi hakupata zaidi ya nusu ya kura, kwa hivyo tupige tena kura. Yule aliyotokea watatu akatolewa, akaja huyu wa kwanza na wa pili. Alafu katika kupigwa kura zile, yule aliyotokea wa pili ndo akatokea akaibuka wa kwanza, kwa sababu alipata kura nyingi zaidi. Muhimu ni kura. Sasa pale kilichotokea ni kwamba yule aliyotokea wa kwanza alikubali yale matokeo, akasema ah, jamani, mimi kuanzia sasa hivi kambi yangu navunja, mimi namuunga mkono huyu tuliomteua. Na kweli, na akateuliwa Mheshimiwa Mkapa akawa rais wetu, na mambo yakaenda vizuri tu. Baada ya miaka 10 yule aliyotokea wa kwanza yule ambaye baadaye akampisha huyo wa pili, si naye alipata urais. Utaratibu ni ule ule.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.